Unaitwa nani majina yako?
B.
Unaitwa nani?
Evelina.
Baba yako anaitwa nani?
Amkumbuki. Endelea tuna mambo mengine.
Ulikuwa unaishi wapi?
NYAKITONTO.
Siku zote ambazo ulikuwa haupo ulikuwa unakaa wapi?
Ndio sababu inaonekana sasa kama ni mtoto wa kwake, kwa sababu tayari alishakunywa huyo mtoto, ameshakunywa damu ya huyo na huyo alishakunywa damu ya mtoto, wakainywa kwa pamoja. Ndio sasa tayari wameungana na kuwa kama mama na mtoto.
Naam, mtazamaji wa Wajina TV, nimetembea zaidi ya kilomita kadhaa hivi kutafuta tukio la mtu anayesadikika kuwa ni msukule ambaye ametoka katika kipindi ambacho hakuwepo hapa duniani kwa muda mrefu. Watu unaowaona nyuma yangu hapa ni kituo cha afya cha NYAKITONTO. Unaitwa nani mama?
Naitwa Angela Alphonse Kisunzu, natokea Mrubanga.
Ndio.
Yaani ni maajabu kabisa Mungu aliyotutendea. Huyu mtoto alifariki akiwa anasoma darasa la pili. Yaani tunamshukuru Mungu kabisa aliyotutendea.
Akiwa darasa la pili alikuwa anasoma shule gani?
NYAKITONTO
Matukio haya yamekuwa yakitokea hapa NYAKITONTO au ni kwa mara ya kwanza?
ndio mara ya kwanza.
Unadhani alivyofariki, yani ni vitu gani ambavyo ulivishuhudia wewe kama jirani?
Yaani nilikuwa bado mdogo, ila nilisikia tu tetesi alivyokuwa anaugua, alianza na kichwa. Walivyomleta hapa wakasema wala hatuwezi, mpeleke wapi? Kambini. Walivyompeleka kambini, walivyokuwa wanamwekea diripu ndo akakata roho.
Tulikuwa tunasoma darasa moja
Shule gani?
shule ya msingi Mrubanga.
Umebahatika kumuona kweli baada ya kuwa amerudi?
Hamna, sijamuona.
Lakini unakumbuka kabisa ulikuwa unasoma naye
Tulikuwa tunasoma darasa la pili.
darasa la pili. Sifa za huyu anaitwa nani?
Anaitwa Evelina.
Sifa za Evelina wakati unasoma naye zilikuwaje?
Zilikuwa nzuri sana.
Nzuri za namna gani?
Alikuwa anakuwa namba moja, alikuwa anapata moja.
Alikuwa na faulu.
Alikuwa anafaulu kwenye mtihani.
Mtazamaji wa Wajina TV, ngoja tukashuhudie sasa huyu mtu mwenyewe yukoje, ambaye amepatikana hapa NYAKITONTO. Kwanza unaitwa nani?
Enoki Antoni.
Enoch nani? Anthony. Hem, tuambie hali halisi tukio la leo likoje?
Tukio leo tumpata mtu wetu.
Umepata mtu wewe. Tuambie ni binti yako wangapi na nani na nani?
Huyu ni binti wangu, ni mtoto wa tatu kwa tatu kwa kuzaliwa,
Mtoto? Kati ya watoto wangapi?
wa watano.
Mama, hem tuambie, yani wewe kama mzazi, huyu mtoto tukio lilikuwaje hasa?
Tukio cha jana au leo
Toka ulipomzaa mpaka leo, yani kilichotokea ni nini?
ni ugonjwa jenta.
Unaitwa nani? Tuambie huyu binti yako kwa mara ya mwisho ulimuona lini?
Sikumbuki, sikusoma.
Mwaka gani? Au kusoma. Wewe ulikuwa unaishi na huyu binti au ni kweli kwamba huyu binti alikuwa hayupo?
Tulikuwa naye sasa, akaugua akaenda moja kwa moja
Akaenda wapi?
akafariki.
Alivyofariki mlifanya mazishi na taratibu zote au ilikuwa?
Tulifanya mazishi.
Sema ndio hivyo, hauna kumbukumbu.
Sina sindiibuka.
Wewe ni mama mzazi lakini.
Bibi yake.
Wewe ni bibi yake.
Mimi naitwa Maombi Abdu.
Sogea mbele kidogo. Naitwa Maombi Abdu.
Ndio.
Wewe ni nani hapa hasa kwenye hili tukio, wewe unahusika vipi?
Kwenye hili tukio nahusika kama mwanafunzi mwenzake ambaye tulisoma wote kidato cha na darasa la pili.
Darasa la pili shule gani?
Shule ya msingi nani Murubanga.
Ilikuwaje wewe kwa jinsi ambavyo unafahamu hasa kuhusu huyu binti ambaye anaitwa nani?
Anaitwa Evelina Enoch.
Okay, ilikuwaje hasa?
Siwezi kuelezea ilikuwaje.
Unachokifahamu tunataka kufahamu.
Ninachokifahamu ni kwamba huyu binti alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha, yani kama kufa. Na ni muda sana toka darasa la pili mpaka sasa hivi. Kwa kweli nilivyokuja hapa, huyu alivyoletwa hapa na nini NYAKITONTO, aliulizwa wazazi wako unawafahamu? Hamna.
Ndugu zako wengine wengine unafahamu? Hapana. Umesomea shule gani? NYAKITONTO. Unafahamu ambao mlisoma wote? Akataja jina moja ambaye ni mimi Maombi. Sasa mimi naye jana nilikuwa kwenye shughuli zangu kule Mgombe. Nilipofika hapa nikakuta nani kazini kwangu watu wamenisubiri, wakasema bwana twende hospitalini kuna jambo kidogo. Kweli kuja hapa nikamkuta huyu, nilivyoingia udini humo yani akawa kama vile alikuwa anaishi na mimi. Sema ndo huyu huyu ndo nimesoma naye, ndo huyu huyu.
Kumbe ana uwezo wa kuongea vizuri.
Anaweza kuongea vizuri lakini kumbukumbu kusema muulize si nini na nini, kumbukumbu hana. Lakini sijajua kama atakuwa labda zinaanza kurudi rudi.
Umepata nafasi kidogo ya kuzungumza naye.
Huyu nimeongea naye.
Kitu gani ambacho amekwambia? Labda amekwambia alikuwa wapi, kuna kitu gani na kitu gani alikuwa anafanya?
Ameniambia kwa uchache.
Okay. Amesemaje? Yaani nataka kujua kitu ambacho amekwambia.
Ambacho ameniambia huyu ni kwamba walipokuwa kule, anyway, walivyo kwanza mtu aliyemchukua ni mtu wa huku huku, sawa? Sasa aliyemchukua huyu na kwamba ujumla walikuwa wangapi? Watatu. Sasa akatokea mwingine, huyo akafanyaje? Wakamuuza. Walivyomuuza, aliyemnunua ni mtu wa wapi? Wa Burundi. Kwa huko huko akawa anafanyishwa kazi kila usiku, anaenda kulima, anafanyishwa nini kazi nini nini. Sasa sijui nini kilichotokea, akafanyaje? Wakawaruhusu watoki. Umeona? Baada ya kutoka ndo hivyo wakaendelea kumhoji kule, wakamuuliza unatoka wapi sijui, ndo wakamuuliza kila kitu, wakasema ndugu zako siwajui, si na nini siwajui. Wakamuuliza kwenye shule aliyosomea, ndo wakamleta hadi hapa.
Wakamtoa Burundi wakamleta hapa.
Walimtoa Burundi ustawi wa jamii wakamleta hapa. Kwa
Kule ambako yeye alikuwa ameuzwa na yule mtu ambaye alimchukua.
kwa hapa kilichomsaidia zaidi ni kumbukumbu ya huyo mtu ambaye alisoma naye ambaye ni mimi Maombi.
Maombi, we kama classmate wake ulipata wasaa kuhudhuria mazishi yake?
Kweli siwezi nikakumbuka kwa sababu ni muda sana tulikuwa ni watoto.
Wakati huo ulikuwa na umri gani?
Mimi nilikuwa na miaka 10
Na mpaka sasa una umri gani?
na miaka 24.
Okay. Labda mama, ni kitu gani ambacho amekuambia ambacho sisi hatukifahamu, amekwambia huyu binti yako?
Bado hatujaongea naye.
Yaani unasikia? Huyu mama bado hajapata nafasi ya kuongea na mtoto wake. Kwa sababu hata mtoto wake kumuuliza kwamba huyu ni mama yako hamjui.
Okay.
Unaona? Yaani amelengwa kwa watu wangapi? Leo amefikisha ni mtu wa tatu. Kuna babu yangu ambaye ni Venus, kuna wa pili ni bibi yangu ambaye ni huyu hapa.
Ndio ameongea naye.
Ndo amelala naye huyu muodini. Labda unaweza ukamuuliza, labda walikuwa wanaongea.
Nangwe bibi, ni kitu gani ambacho amekuambia usiku?
Mwijolo yambale nyatangu yati
Usiku alimwambia hivi,
ye bibi te kesho twende nyumbani.
bibi, kesho.
Ngamba unataka nyumbani
Nikasema unataka nyumbani?
Kwa wapi? Kwako.
Kwangu.
Anasema twende kwangu.
Sawa.
Tutaenda, ngoja tusubirie wasenzi waje kukusengea.
Watu watusubirie waombaji waje kukuombea.
Wachungaji.
Basi ngirango yabayayo.
Hajakwambia siku hizo zote walikuwa wanakula nini?
Yani chuko mbona nyene gusa eba haliba
Jinsi anachokiona.
twagize nonega uhaidiki uladiri ulang'wa chai
Msimu utakunywa chai.
nguchai kiranuka
Na chai inanuka.
echai kiranuka.
Chai inanuka.
Basi yabayayo lelo.
Basi yamekuwa hayo.
Ngamba nonega hano kuko jewe uramenyekeje uramenya nyoko wawe?
Nikasema kwa vile mimi umenifahamu, unamjua mamako?
Agamba
Akasema hamna.
Ngise sawa balendelea nukusenga uva mumumenya.
Wakaendelea kuomba.
Basi ngamba ngira jewe mwananshi tulagenda tube kumwe na jewe.
Sasa mimi mwanangu tutaenda tuishi pamoja.
Ngamba magambo yabayayo habaye hukucha
Imekuwa ni asubuhi baada ya kukucha.
nihaki yataja nyinalume muyomba wake
Imekuwa ni asubuhi ndo akamkumbuka tena huyu watatu ambaye ni mjomba wake.
Amwitije Venasi
Anaitwa Venus.
ni muyomba wake.
Mjomba wake.
Bali badia iki iliyo walipokuwa kule.
Ambale ngo batumye damu
Amemwambia kwamba walikuwa wanatumia wanakula damu, yani wanakula nani, yani walikuwa wanapewa vitoto vichanga wanakula.
kuko ubona uwo mwana
Bali badia ubuyoya. Kwa kubwi.
kuko ubona uwo mwana yarango yango yaramuchanje uko agira ate nti bavana yaramung'oye idamu yake.
Alivyomwona kwamba yule mtoto hebu arudie msemo, yani ugambie ntaya subira kandi.
Yani kuko ubona batavana n'uwo mwana yaramung'oye idamu yake niyo yala matumizi yabo.
Okay. Umemwelewa? Yani amesema hivi kwa vile mtoto anaona sio kwake, alikunywa damu yake.
Kwa hiyo walikuwa wanakula watoto wadogo.
Walikuwa wanakula watoto wachanga.
Watoto wachanga. Huko ambako alikuwa ameuzwa.
Huko ambako walikuwa wameuzwa. Alafu inasemekana pia yule mtoto sio wa kwake anavyosema yeye, lakini madaktari walikuwa wamejaribu kumwangalia ana mishono mingapi? Ana mishono miwili. Na inasemekana kwamba ana watoto wangapi? Wawili, kwamba mmoja atakuwa amemwacha huko huko, afu huyu mwingine ni wa kwake lakini hatambui kama ni wa kwake. Ndio hivyo.
Siku nataka kufahamu siku anaondoka kwa mara ya mwisho kitu gani kilitokea nyumbani?
Alivyokuwa mtoto mdogo,
Na siku ile ya kwanza ndo anatoweka baada ya kwa mnasema aliugua.
aliugua, alikuwa ametoka shuleni. Sijua mambo ya utoto afu mambo ya kijijini, sisi ni maskini. Tunakuwa wazazi wetu wanakuwa hawana nini? Hawana hela, tukiwaomba wanakuwa hawanazo, wanatusubirisha, subiri mpaka lini, unaona? Kwa ilikuwa ni tukitoka shuleni tunatafuta vibarua, kama ni kulima, tunaomba kulima, unaona? Sasa huyu Evelina siku hiyo alikuwa ametoka shule anaenda kusoma matofali. Sawa? Sasa alivyoenda kusoma matofali, alivyomaliza alivyorudi nyumbani akadai kwamba anaumwa kama alivyokuambia mama hapa. Huyu mama akaenda kumchukulia dawa, akawa amepata unafuu. Huyu mama akaenda shamba. Alivyotoka shamba hiyo jioni, alivyorudi nyumbani akakuta amelala huyu. Anadai tena, anadai anaumwa. Unaona? Nafikiri kaka yake mkubwa huyu alimtoa nyumbani akamleta hospitalini. Nadhani hapo hapo ndo itakuwa ndo.
Wewe ni kakake mkubwa, unaitwa nani?
Naitwa Simon Enoch.
Simon Enoch, hem tuambie wewe siku hiyo hasa ilikuwaje na ni mdogo wako ngapi?
Mimi mdogo wangu wa kwanza. Ndio.
Siku ilikuwaje hasa baada ya mdogo wako kuugua na ukampeleka kule hospitali?
Baada ya kuugua nimleta hospitali, akatibia matibabu ya kawaida, baadaye nikamrudisha nyumbani. Alipokaa nyumbani akatumia dawa za kawaida, dawa zilipoisha, baadaye tukamhamishia kwenye hospitali ya Muungano Mtabila hapo, na hapo ndipo alipopatwa na mauti.
Sogea.
Na huo ndio mwisho wake.
Ulihusika vipi sasa wewe baada ya kuwa amepata mauti, mlisafirisha mwili au mlizika wapi?
Baada ya kupatwa na mauti tulimzika kwenye makaburi ya Mkesha. Ndio.
Ukimwangalia unamkumbuka ni yeye kabisa au unamfananisha fananisha?
Ni muda mrefu mimi nilikuwa bado nina miaka 15. Kwa hiyo siwezi hapa nikimwangalia kumbukumbu
Miaka 15, wewe sasa hivi una umri gani?
mimi na miaka 33.
Kwa hiyo ni zaidi ya miaka 20.
Ndio. Kwa hiyo siwezi nikakumbuka kwamba suspicion inakuja. Wengine wanakuambia wananiambia kwamba ni yeye. Unajua kama ni mtu wako, mtu akienda huwa anasahau. Mimi nilikuwa bado ni mtoto mdogo, labda mama yake na baba yake wapo, wanaweza kuzungumza kwa hilo.
Basi na wewe ni nani?
Mimi huyo aliyerudi ni mwipwa wangu, maana nazaliwa na huyu dada. Kwa kweli kitu mnachoendelea kuhoji, hawa kina mama wao ni kama lugha ya Kiswahili haipandi vizuri, ndio maana wanapata shida. Lakini kwa kweli huyo anayeonekana kwa sasa ni mtu wetu kabisa.
Kwa sababu toka kwenye kifo chake, maana aliugua takriban kama muda wa siku 3, baadaye akafa kwa kifo ambacho kilionyesha utata kidogo. Sasa tukahisi tu kwamba hiki kifo si Mungu aliyekitengeneza, maana hakuugua zaidi kwa muda mrefu. Sasa jana tu tunapata ile ripoti na taarifa kwamba ameonekana, na mimi nilikuwa wa kwanza kuja kujiridhisha kuona kwamba je, atakuwa ni yeye. Wataalamu wetu waganga waliponipa fursa kwenda kumuona, nikaja nikamtambua kwa uso wake pamoja na vidole. Nikaona ni yeye, ndipo nikaanza kufanya mawasiliano kumtafuta mtoto wake na huyu ambaye ni mpa wetu ambaye anatumia jina la Ayubu, kaniambia kama yuko shamba. Baadaye akaja akathibitisha kaona. Na kilichojenga matumaini na imani kwamba tutambue kama sasa ni ndugu yetu ni pale ambapo tayari alianza kuwatambua wale ambao ni rika yake ambao wamesoma pamoja. Akataja majina, akasema kwanza anamfahamu anaitwa Maombi. Huyo Maombi naye ni huyu. Walikuwepo Maombi wengine, yupo mmoja wa kiume na mwingine wa kike, lakini akamfahamu huyu ambaye ni ndugu yake, ambaye sasa sisi huyu ni mwijukuu upande wetu. Kwa hivyo sasa toka kipindi hicho alipokuwa ameugua, wakafanya jitihada za kumfikisha hapa, huduma za hapa zikashindikana, akapelekwa kituo cha afya kule kambini Mtabila, bado kambi ipo kule, ndipo matibabu yakawa yameshindikana, akawa amefia huko. Hivi sasa nashindwa hata kueleza zaidi kwa sababu kilichoko moyoni ni kitu kikubwa kinanishuhudia, nashindwa hata nisemeje. Kwa kweli tunaweza kumshukuru Mungu endapo kama basi ataendelea hivi na hali itaendelea kuonekana na pata ufahamu vizuri, sisi hatutakuwa na mengi zaidi isipokuwa Mungu ndiye atakayejua nini kitakachofanyika. Na mpaka sasa alihitaji mjomba wake ambaye anaitwa Venus ambaye ni kaka yetu mkubwa, alikuwa anasema mbona yeye sijamuona? Maana familia itaka kugawanyika, wengine wanasema sio yeye, nywele ni zingine, ni sio nywele za aina hii, lakini nywele ni zenyewe, kwa sababu alikuwa anafikiria naishi mazingira ambayo sio. Ndio maana kuna mabadiliko kidogo, halafu ni sura ya ukubwa sasa ambayo imeonekana sasa kidogo inakanganya, lakini ni yeye huyo. Kwa hiyo mimi nikiwa kama ni mwipo wake, kwa maana ya mjomba wake, nathibitisha kitu hicho ninachokiona, na ndio maana jana nikaondoka kwa huzuni kubwa. Ndio sababu naonekana sasa kama ni mtoto wa kwake, kwa sababu tayari alishakunywa huyo mtoto, ameshakunywa damu ya huyo na huyo alishakunywa damu ya mtoto, wakainywa kwa pamoja. Ndio sasa tayari wameungana na kuwa kama mama na mtoto. Baada ya kuonekana yeye hakunifahamu, lakini mimi kawa sura inakuja. Kwa hiyo kilichokuwa kinaleta shida ni hawa tu kina mama, mfano kama huyu bibi yake. Sisi huku Buha mara nyingi umri kama huu huwa hawawezi kujieleza, Kiswahili kinasumbua sana. Ndio maana nikawa natamani kila ninachozungumza basi huyu aweze kutafasiri. Mtoto hadi kumkumbatia ni kwa kuwa wachanganyia damu ya huyo na huyu mtoto wakichanganya pamoja, halafu wakawanywesha. Kwa Kiha wanaita rusagi, mkisha kunyweana damu maana yake mnakuwa ndugu mmoja. Ndicho alichokuwa anazungumza. Sasa huyu ikampa shida kwa sababu lika yake huwa haielewi hiyo ya kuchukua damu ya huyu na damu ya huyu halafu mnakunywa pamoja na kwa kitu kimoja. Kwa hiyo ndio sababu na maana huyo mtoto
Huyu mtoto mdogo ambaye alitoka naye huko.
ndio sababu inaonekana sasa kama ni mtoto wa kwake, kwa sababu tayari alishakunywa huyo mtoto, ameshakunywa damu ya huyo na huyo alishakunywa damu ya mtoto, wakainywa kwa pamoja. Ndio sasa tayari wameungana na kuwa kama mama na mtoto. Sasa ikawa inaleta shida.
Basi tunashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante.
Kwa majina naitwa Dr. Robert Rwebangila, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu. Ni kweli jana katika kituo chetu cha afya NYAKITONTO tulipokea mteja ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 25 akiwa na mtoto wake wa kiume ambaye anaweza akakadiriwa kuwa na mwaka mmoja na nusu hivi. Kwa hiyo sisi tulimpokea pamoja kwamba alikuja na yeye aliyokuchukua naamini, lakini na waliomleta walichukua naamini ambao walimuokota. Lakini sisi baada ya kufanya uchunguzi wetu kwa kumhoji, kumsikiliza, kumchunguza na kumwangalia kwa kina, tumegundua kwamba ni mtu ambaye anaugua magonjwa ya akili. Na kwa yale yote ambaye anayadai, yale madai yake yote ambayo ndio yaliwashutua wananchi kuwa na imani fulani, sisi sote tunasema ni magonjwa tu ya akili ndio alipelekea huko.
Mlimpokea yeye na mtoto wake, kwa maana Ni uzazi wake au?
Ndiyo, katika kufuatilia kwetu tumegundua kwamba huyu mama atakuwa alifanyiwa operation ya uzazi hivi karibuni kwa muda ambao sio mrefu. Kwa hiyo tunaamini na huyu mtoto inawezekana kwake. Lakini mtu ambaye amejifungua ndani ya mwaka mmoja, ndugu mwandishi, kuna vitu vingi, kuna mabadiliko mengi anakuwa ameyapata akiwa ni mjamzito, kuna mabadiliko mengi anakuwa naye akiwa ananyonyesha. Kwa hiyo haya yote ni mabadiliko ya kimwili ambayo sisi tukiviangalia vinatupa ushahidi kwamba huyu mtu amejifungua ndani ya muda fulani.
Imani za jamii na wazazi wanasema alifariki na wakamzika kwa muda mrefu. Ikoje?
Sisi hilo kwa sasa hatuwezi tukalithibitisha, hatuna ushahidi wowote wa kusema kwamba alikufa na baadaye akatokea. Sisi ushahidi tulionao sasa na kwa sayansi iliyopo na namna tulivyomuona huyu mtu anaugua magonjwa ya akili, na tumekuwa tumemwekea mwanasaikolojia wetu ambaye amekuwa akiendelea naye toka jana tulivyompokea, na ukiangalia jinsi alivyofika baada ya sisi kumwekea mazingira mazuri, ameweza kuanza kupata utambuzi wa baadhi ya vitu. Mfano, ameanza kurejesha kumbukumbu, kutaja jina lake, jana alikuwa hawezi kutaja. Kwa hiyo tutaendelea naye hivyo hivyo. Ndugu mwandishi, nilitaka kutoa wito kwa jamii kwamba magonjwa ya akili kwa sasa yanaongezeka kwa kasi kubwa katika jamii zetu. Lakini changamoto tunayokabiliana nayo, watu hawa huletwa kwenye vituo vya huduma wakiwa wameshafika kwenye hali mbaya zaidi. Na hii inatokana kuhusisha magonjwa ya akili na uchawi. Mtu yoyote akiugua malaria, akipata homa, analetwa kituo cha huduma, anatibiwa, anapona. Lakini mtu akipata shida kwenye ubongo wake, kwa maana ya akili yake, akashindwa kufanya kazi zake za kawaida, akishindwa kuwa na mahusiano mazuri na jamii, akashindwa kuwa na mahusiano mazuri na familia yake, sisi tunakimbilia kwamba amerogwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii kwamba watu wanaoonyesha mabadiliko ya kitabia na kimienendo kwenye jamii, hizo ni dalili za mwanzo za magonjwa ya akili. Kwa hiyo wawafikishe mapema kwenye vituo vyetu na waweze kupata huduma stahiki, na isiwe kwamba tunafikia kwanza kwamba wamerogwa. Asante.